Mmekamata mikono yangu ili kuchukua vitu fulani katika mikono yangu. Mume wangu, naomba uwasili hapa. Huyu nani, haleluya, kweli ni anaogopa sana viboko. Yaani nakumbuka hata shuleni alikuwa anamnyang'anya mwalimu kiboko. Kiboko kinamfanya awe sugu na huwezi kupata mafanikio. Yaani hata kama utamnyanyasa kivipi, yeye ni kama mjusi ambaye ameingia kwenye lambo.
Na maadui uelewe kwamba watakuja pale ambapo utakuwa una mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa hiyo ni nafasi ya kutoa baraka kwa mtoto wetu au kwa watoto wetu.
Asante. Naomba sasa wanaopewa baraka tuweze
Kwamba kwa jina naitwa Mwalimu Zakaria Charles Leganya. Mtoto huyo ni mtoto wa kwanza. Naomba usikilize yafuatayo. Katika kitabu cha Waefeso Biblia inasema kwamba enyi wake watiini waume zenu kwa kila jambo. Tunaposema kwa kila jambo, nyenyekea kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unamtii mume wako kwa hatua zote. Hakikisha unatii majirani. Hakikisha unatii ndugu zako. Hakikisha unatii watu wote bila kujali uwezo wa mtu. Hakikisha unaheshimu hata walemavu, uheshimu hata vipofu, uheshimu hata wajane, uheshimu hata walio na shida mbalimbali. Usidharau binadamu yeyote yule. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lenye kufaa, lenye mafundisho litoke vinywani mwenu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipende kumkaribisha adui. Mtakapokuwa na mafanikio katika maisha ya duniani, mwelewe maadui watashuka kama nyota walioko angani. Maadui watakuja kwa njia mbalimbali. Usitumie uwezo ulionao, usitumie madaraka ulionayo, bali hakikisha unapiga magoti, unamwambia Bwana aliye juu, Bwana aliyekuokoa. Maadui hawataweza, wewe hutaweza kushinda maadui kama hutashika neno la Mungu, kama hutashika maombi, kama hutashika maadili ya neno la Mungu. Na maadui uelewe kwamba watakuja pale ambapo utakuwa una mafanikio. Na maadui watakaoinuka kwanza watatoka ndani ya nyumba ya familia yako, ndani ya ndugu zako. Maadui wa kwanza watakuwa wa nyumbani mwako. Maana Biblia imesema kwamba atakayegusa mboni ya jicho la mtumishi wangu kwa hila, mimi Bwana nitamwinukia na kumshambulia mtu huyo, asema Bwana wa majeshi. Uwezo wako hautakufanya wewe ushinde maadui, bali utashinda maadui kwa maombi, utashinda maadui kwa neno la Mungu, utashinda maadui kwa kugusa mfuko wako na kupeleka kanisani kumtolea Bwana ili umuguse. Ukiona adui anashindikana, shika mfuko wako, shika mfuko, peleka hazina yako, upeleke kwa Bwana kwenye chombo, umguse Bwana, umtolee Bwana. Kisha tafuta muda umuombe Mungu, umulilie Mungu. Mungu atashuka, atakupigania. Maadui hawa watakaoinuka ndio watakaogeuka kuwa marafiki zako.
Maadui hao watakaoinuka, Bwana atakapowatengeneza ndio watakuwa wahubiri. Hakikisha unajifunza maneno ya Mungu. Hakikisha unajifunza maadili ambayo kwa wazazi wako ulituona wewe ulipotokea duniani, ulijifunza mengi kwa baba, ulijifunza mengi kwa mama. Unapoona watu wote wako hapa ni kwa sababu ya kupendana mimi na mama yako.
Wewe wewe wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza mengi kwa mama yako, umejifunza mengi kwa baba yako. Hakikisha hayo uyanyanyue, uyapeleke kwenye nyumba yenu, yatakuwa msingi imara, nina uhakika.
Akafanya practical.
Bwana ya kusema hayo ni mkabidhi huyo mama aliyekuzaa ukapatikana miezi 9, ukapatikana ndani ya tumbo lake. Na mimi naendelea tu kumwomba Mungu mpaka ukatokea. Huyo naye sasa anatakiwa atoe maelezo yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndiyo maana nilisema hivi, watu walinishauri kwamba sherehe hii ni kubwa, tuipeleke kwa Dubai Kasulu. Nikasema hamuna, huyu haleluya alizaliwa Shunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikipeleka Kasulu Munyagara simupati.
Kabisa.
Nikipeleka Kasulu Musera simupati.
Kabisa kabisa.
Nikipeleka Kasulu Kiwete siwezi nikampata. Hapa hapa ulipozaliwa wote washuhudie kwamba wewe hakika umelelewa vema.
Amina.
Mama haleluya, jiandae kuweka ushauri wako na Mungu akubariki.
Amina, makofi na vigelegele kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina sana.
Ni wakati wa kumbariki mtoto wetu Haleluya. Haleluya, umekaa na sisi tuseme muda mchache tu. Miaka 5 umeanza shule hadi ukamaliza. Umekaa kwangu miaka michache, lakini unajua jinsi tulivyoishi na baba Haleluya. Tumeishi naye kwa upendo na amani. Ninakumbuka wosia alionipa kaka yangu wakati nafunga ndoa, kaka yangu Alfred Ferefere Makera, na ndiyo maana najivunia wosia alionipa. Kila nikiona nimemkosea mume wangu, ni rahisi sana kuomba msamaha, hata kama atakuwa maana ana kigugumizi, lakini huwa namrejesha pole pole. Kumbuka hiyo jinsi tulivyokuwa tunakaa na baba yako, naomba ukae na mume wako hivyo hivyo. Lile baya ambayo unaweza kuliona kwamba hili halifai, usilichukue, ila lile zuri lichukue, utatunza ndoa yako. Naomba mzae, hata kama watakuwa wawili wawili, maana hata baba yako ni kulua. Kwa hiyo hivi vitu vya kisasa kwamba nafunga uzazi, yawezekana mtoto wako wa 5 wa 6 ameandaliwa, utakuwa umefunga nyota yake na riziki yenu ambayo mngeipata haitaweza kuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naombeni mkamate mikono yangu ili niwabariki. Kukamata kwangu, mmekamata mikono yangu ili kuchukua vitu fulani katika mikono yangu. Mume wangu naomba uwasili hapa. Kwa hiyo mkwe wangu ninakuja kwako. Huyu nani Haleluya kweli ni anaogopa sana viboko. Yaani nakumbuka hata shuleni alikuwa anamnyang'anya mwalimu kiboko. Kwa hiyo kiboko hakiwezi kumlea. Kiboko kinamfanya awe sugu na huwezi kupata mafanikio mbele yako. Kwa hiyo unatakiwa kumtunza. Na kikubwa muombe.
Hakuna kitu kingine zaidi ya kuomba. Mtapitia kwenye changamoto nyingi za maisha, lakini kikubwa mkumbuke kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo jinsi mlivyokutana, umekutana na Muha, wewe umesema ni Mkwaya. Wanawake wa Kiha wana tabia nzuri sana.
Amina, makofi kwa wanawake wa Kiha.
Usikubali. Najua Muha anapambana sana hata iweje. Yaani hata kama utamnyanyasa kivipi, yeye ni kama mjusi ambaye ameingia kwenye lambo, hawezi kutoka. Atang'ang'ania ndoa yake hadi ushindi utapatikana. So nawaombeni mikono yangu hii mchukue baraka.
Kabisa wazee.
Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu wetu awabariki.
Amina. Amina, makofi na vigelegele kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante, asante MC. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pasipo kupoteza muda, upande wa mume wakiongozwa na mimi kama mume, lakini pia na baba yangu, dada yangu, kaka yangu na wengine niliowatambulisha hapo awali. Kwa sasa tunakwenda kumpongeza binti yenu, na mimi nakwenda kumpongeza mke wangu kwa hatua zote alizopitia za malezi akiwa kwao, akiwa shule, tukiwa tunawasiliana, changamoto zote tulizopitia mpaka hapa tulipo. Sina budi kumpongeza kwa safari yote hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zawadi zangu zitahitaji maelezo kila moja nitakapokuwa naitoa, lakini zingine zinahitaji sana baba mkwe wangu na mama mkwe wangu wawepo mahali hapa ili niseme kitu wakiwa wanasikia, na nadhani wamekwenda kuandaa zawadi zao pia.
Bila shaka.
Kwa hiyo nitaanza na yale ambayo yanaweza yakafanyika, alafu watakapofika mahali hapa nitafanya lile linalowahusu. Zawadi ya kwanza ni kumtambulisha mke wangu, japo mimi nastahili sana kumtambulisha kule kwetu ambako wao hawamjui, lakini yeye amekuja kunitambulisha kwenu, ila natakiwa nimuunge mkono kwenye utambulisho kwa kusema kwamba huyu jamani ndiye mke wangu mpendwa, anaitwa Aleluya Zakaria Leganya. Makofi kwake.
Makofi na vigelegele kwake.
Lakini pia tumebahatika au tumefanikiwa kupata mtoto wa kike wa kwanza, anaitwa Angel James Alois. Nadhani yuko bize na wenzake kule, ila muda ukipatikana mtaweza kumuona. Yeye na mama yake ninawapenda sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mke wangu, amini hivyo, na saa za baba yako na mama yako nimezisikia, na si kwamba nitazifanyia kazi, hapana. Nimeanza kuzifanyia kazi na nitaishi kwa hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amini, zimenigusa na tutaishi vema, na ninauahidi umati huu ulioko hapa, binti yenu atakuwa salama kwa kipindi chote mpaka Mungu atakapotuchukua.
Amina. Amina. Makofi kwake. Hao ndio wanajeshi hawaogopi vita.
Nikiwa naendelea kuwasubiri wakwe zangu kuwapa kile ambacho naweza kuwapa, ikiwa ni sehemu ya zawadi kwao. Zawadi yangu ya pili ambayo inaweza ikatangulia kwa sasa ni kumuimbia kidogo mke wangu. Lakini
Asante sana. Wakati akiandaa wimbo, ninaomba kamati ya maandalizi waweze kumshtua baba. Baba na mama hawahi ili tuweze kutoa zawadi. Karibu.
wakati huo studio utakuwa ukijiandaa kuandaa ile nyimbo ya kwetu, inaitwa Ndolela, kwa ajili ya kumleta baba yangu baadaye kidogo. Nilishawahi kumwimbia wimbo huu mke wangu, namkumbusha tu. Kwa yule atakayeweza kuusapoti ataweza, maana tunaujua. Narudi kwa Mungu, namrudishia sifa Mwenyezi Mungu. Baba yetu wa mbinguni, yatupasa tukushukuru. Isingelikuwa ni wewe, tusingelikuwa na kitu. Baba yetu wa mbinguni, yatupasa tukushukuru. Isingelikuwa ni wewe, tusingelikuwa na kitu. Baba yetu wa mbinguni, yatupasa tukushukuru.
Isingelikuwa ni wewe, tusingelikuwa na kitu. Isingelikuwa ni wewe, nisingempata Mama Angel. Isingelikuwa ni wewe, tusingelikuwa na kitu. Baba yetu wa mbinguni, yanipasa nikushukuru. Isingelikuwa ni wewe, tusingelikuwa na kitu. Isingelikuwa ni wewe, nisingefika Kasulu.